Kwa majina naitwa Hassan Dastan Msingwa, ni kocha wa veterani, lakini pia ninaishi Nkinga, kitongoji cha Ngoya. Binafsi mimi nimefurahishwa sana na uongozi wa hospitali ya rufaa ya Nkinga kwa kuanzisha mashindano haya, mashindano ambayo yanatufanya wananchi wa kijiji cha Nkinga tunapata burudani. Lakini nje na hapo, kama wachezaji lakini pia kama viongozi wa timu tunaweza kujenga afya zetu, lakini pia tunaweza kufanya akili zetu zinakuwa vizuri, na kimsingi pia tunaondokana na ama tunaepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Hivyo binafsi nimefurahishwa sana na ninatamani sana mashindano haya yasiishie mwaka huu tu, yawe endelevu ili kuendelea kutupatia hamasa wanakijiji, lakini pia na wachezaji kwa ajili ya kujenga afya zetu, kujenga miili yetu, lakini pia kutengeneza akili zetu kwa ajili ya kuboresha maisha yetu pia.
Kwa majina naitwa Victoria Steven Makandilo, nilikuwa mwandikaji wa magoli kwa upande wa mechi zetu hapa kati ya uwanja wa ndege na wanafunzi wa chuo cha Nkinga. Mechi ilikuwa ngumu, watu wamepambana, kwa kweli ilikuwa bato, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumetoka kuibuka washindi wa mechi hii kwa 11-10. Tumeshinda wanafunzi wa chuo cha Nkinga na tumewafunga uwanja wa ndege kwa goli 1.
Sawa. Tuzungumzie swala zima la mazoezi. Unafikiri kuna umuhimu kufanya mazoezi katika mwili wa binadamu?
Kwa mazoezi katika mwili wa binadamu automatically ni muhimu, maana unaweza kuta mtu anapata magonjwa mazee ya kizembe kizembe kama mafua, kikohozi kwa sababu ya ukosefu wa mazoezi mwilini mwake. Lakini pia unakuwa na maunene ya uzembe, unapata magonjwa kama kisukari kupitia uzembe. Kwa hiyo tufanye mazoezi ili kuimarisha afya zetu.
Naitwa Mwalimu Andrea Nyama Kanyala, naishi Nkinga uwanja wa ndege. Nimekuwa hapa katika uwanja, nilikuwa natazama michezo yote miwili kwa netball pamoja na football.
Netball ilikuwa ni mechi na timu gani, na timu ipi na timu ipi?
Netball ilikuwa timu ya uwanja wa ndege pamoja na wanafunzi wa nursing.
Matokeo?
Matokeo kwa kweli nilishindwa kuelewa kwa sababu nilikuwa naangalia kote kote.
Ulikuwa unaangalia kote kote. Sawa, na upande wa wanaume?
Upande wa wanaume nilikuwa naangalia, lakini walikuwa mbele timu ya inayochezea uwanja wa hapa, lakini nimeisahau kidogo jina. Ila nimeona madhaifu kidogo, yani wachezaji walikuwa kama udhaifu fulani, hata kwa aliyekuwa anachezesha pia nimeona ni mdhaifu, kwa sababu na mimi katika urefa nimo.
Sawa, tukizungumzia swala zima la umuhimu wa mazoezi katika mwili wa binadamu, unafikiri kuna umuhimu upi?
Umuhimu wa mazoezi katika mwili wa binadamu ni kumfanya awe na afya njema na asiwe mtu legevu legevu, kwa sababu anaweza hata magonjwa madogo madogo asiyapate.
Ukisema magonjwa madogo madogo unamaanisha magonjwa kama yapi?
Kwa mfano labda hata mafua. Kama mtu ana mazoezi mafua yani hawezi akapata.